What's up good people, mambo zenu, karibuni tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Mimi naitwa Eunice na leo kwenye video ambayo imekuwa requested ni jinsi ya kumanage muda ukiwa chuoni. Kuna wengi wamekuwa na maswali kwamba unakuta labda unatakiwa ufanye discussion, unatakiwa uwe na assignment imalizike kwa muda fulani, una testi hapo hapo, inabidi labda umeanzisha biashara yako ambayo inabidi uifanye, si unajua. Kwa hiyo muda unaonekana hautoshi chuoni, masaa 24 hayatoshi. Kwa hiyo leo naenda kushare dondoo 10 ambazo zitakusaidia katika namna ya kumanage muda ukiwa chuoni. Na bila kupoteza muda, dondoo ya kwanza ni kutengeneza ratiba yako mwenyewe, routine ya mambo ambayo unataka kuyafanya. Kwa hiyo kwa mfano kama una biashara, unajua mida fulani nitakuwa kwenye biashara, muda fulani na kipindi. Na hapa naassume kwamba hiyo ratiba yako unaitengeneza kutokana na ratiba ya darasani, ratiba ya chuo, si ndio? Kwa unajua kwamba nikitoka kwenye kipindi saa hizi muda huu ni kupumzika, muda huu ni kwenda kwenye biashara yangu. Uwe na ratiba, alafu uwe unaifuata hiyo ratiba, usiende tu ovyo ovyo bila ratiba. Dondoo ya pili ni andika na weka reminder ya matukio mbalimbali yanayotarajiwa chuoni ili usisahau. Unajua kuna muda test inatangazwa, labda tutakuwa na test wiki ngapi? Unajua ile kukaa mpaka kukumbuka wiki ngapi utakuwa na test sio rahisi. Kwa hiyo unaweka reminder. Kuna application moja nilishare kwenye video za application ambazo wanachuo inabidi wawe nazo ambazo zitawasaidia wanachuo, inaitwa Notes App. Hiyo Notes App inapatikana hata kwenye Android, kwenye simu yote inapatikana. Nitaweka link ya video tena. Hiyo application unaweza kuweka reminder, kwa unaandika tarehe fulani na saa fulani ikukumbushe kwamba kuna kitu fulani inabidi ukumbuke. Kwa hiyo hakikisha una rekodi vitu kama hivyo ili usisahau matukio muhimu chuoni. Dondoo ya tatu ni jua vitu gani vinapotezea muda na unavitatuaje. Wengine mkiwa mnasoma mnatumia muda mwingi sana mitandao ya kijamii badala ya kusoma, unajua ile? Au unaweza ukawa labda una chat sana, unakutana na mtu labda umetoka kantini unakutana na mtu mnasimama mwaka mzima. Unajua jua vitu gani vinakupotezea muda na jinsi gani unavitatua hivyo vitu vinavyokupotezea muda. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye kusoma na kukaa kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kufungia simu kwenye kabati ukitaka kusoma, unajua ile. Kama labda unalala unapitiliza asubuhi muda wa kusoma, unaweza kuweka alarm na kadhalika. Ndoto ya nne ni jiwekee malengo katika kila semester ambayo unataka kuyatimiza, halafu weka nia na mipango ya kutimiza malengo yako. Malengo bila mipango ya jinsi gani utaitimiza hayo sio malengo, ni maandishi tu umeandika, ni ndoto. Kwa hiyo kwa urahisi, anza na yale malengo mepesi sana kwenye semester uliyojiwekea, halafu fanya pia jambo moja wakati mmoja. Unajua ile mshika mawili moja humponyoka. Kwa hiyo usio na malengo 10 ukasema naanza mawili mawili, haiwezekani. Weka malengo yako na jinsi gani na mipango ya jinsi ya kuitimiza. Dondoo ya tano, kila siku ukiamka andika list ya vitu vya kufanya, to do list, unajua ile checklist. Kwa hiyo kwamba leo nafanya vitu vitatu, labda nasoma, namaliza ile assignment, na labda I don't know, unauza biashara yako tuseme kama una biashara. Umeona? Kwa hiyo ile hakikisha kila siku unaitimiza ile to do list yako. Jambo la sita, jua jinsi ya kuachia wengine kazi, mgawanyo wa kazi. Sio kila assignment labda mnapewa kwenye group wote wanakuachia wewe na kila siku unafanya wewe. Jua jinsi gani ya kugawana kazi, kuachia wengine, hasa kama ni group work. Jua jinsi gani ya kuachia wengine, sio kila saa ufanye wewe. Ni vizuri kufanya wewe, lakini muda mwingine unachoka, muda mwingine unashindwa kubalance muda. Kwa hiyo unaweza kuachia wengine wafanye. Na jambo la saba ni pumzika ili upate nguvu ya kufuata hiyo ratiba. Unajua kila siku ukiamka Jumatatu mpaka Ijumaa unafuata tu ratiba, pata na muda wa kupumzika ili upate nguvu mpya tena za kufuata hiyo ratiba yako unaitengeneza. Kwa hiyo japokuwa una vitu vingi vya kufanya pia chuo, kupumzika kuna kusaidia kupata nguvu ya kufanya hivyo vitu vingine vilivyobakia. Ndio maana nimeiweka na yenyewe kwenye dondoo. Dondoo ya nane, omba msaada. Unajua sio kila kitu lazima ufanye mwenyewe. Kama kwenye point yetu ile ya sita, jinsi ya kujua kugawanya kazi. Hii omba msaada ni kwamba kama kuna mtu mfano anaenda town na wewe ulipanga uende town Jumamosi kwa ajili ya kununua kitu fulani. Yule anaenda town, so unaweza kumwambia bwana, naomba nisaidie kununua kitu fulani, hauna haja ya wewe kwenda mwenyewe. Au umekaa labda unataka kusoma, mtu anaenda kantini kununua chakula, unaweza kumwambia bwana, naomba nisaidie kununua chakula, unaona? Alafu wewe ukaendelea kusoma. Lakini pia kwenye mgawanyo wa kazi inaweza kawa hivi, wiki hii mimi naenda kununua chakula, wiki ijayo anaenda mtu mwingine. Hapo mshagawana kazi, unajua ile. Kwa Kwa hiyo pointi ya 9, dondoo ya 9 ni jua vitu gani vinahitajika lini na unafanya muda gani. Kama ile kuweka reminder, kujikumbusha. Jua kwamba hii assignment ama hii test inafanyika muda gani na naanzaje kujiandaa. Unajua ile ili uwe on time. Usifanye vitu mwishoni mwishoni, na hiyo ndio pointi ya 10. Acha kupeleka vitu mbele, yani kwamba nataka kusoma, ngoja niangalie tu hii series nitasoma baadaye. Usipende kuprocrastinate vitu. Usisubirie deadline ukazima moto, unajua ile. So fanya vitu on time, alafu unakuwa hauna madeni, unakuwa na muda unatosha kabisa kufanya mambo yako mengine. Anyways, hizo ndo dondoo 10 za leo ambazo nimeona zinaweza zikakusaidia wewe kwenye kumanage muda ukiwa chuoni. Asante kwa kuangalia, subscribe, share na wengine, like, comment, niambie kama una dondoo nyingine ya kuongezea inayokusaidia. To follow Instagram. Mpaka siku nyingine, kwa heri.